Ndani ya ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam Posta. Leo kuna mkutano mkuu wa klabu ya Simba Sports Club unaofanyika hapa. Sisi kama Mpenja TV tukiwa na jukumu la kusogezea kila taarifa inayohusiana na michezo, kwa sababu sisi ndio jukumu letu la kuizungumza michezo. Tumeshafika hapa na tayari tumeshawasha kamera kama unavyoweza kushuhudia wanachama pamoja na mashabiki wa Simba wanavyoweza kuwasili ndani ya maeneo haya ya ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere. Jina langu naitwa Zahiri Mkomange, Instagram utanipata kama Mkomange Zahir. Nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa sana na K4S Security. E bwana, hawa ni mabingwa wa ulinzi Tanzania, ulinzi wa mali pamoja na mtu binafsi. Lakini pia New Talk, hawa ni mabingwa wa furniture kutoka Uturuki na kuleta Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach, mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Tupo hapa International Mwalimu Julius Nyerere International Convention Center kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2023 wa klabu ya Simba Sports Club. Tupo hapa kuweza kukuletea yote yanayojiri. Sisi kama Mpenja TV unatupata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Mpenja TV. Tupo hapa tunajaribu kuangalia tunaweza kupata interview na baadhi ya wanachama wanaowasili hapa ndani ya ukumbi huu wa kimataifa Mwalimu Nyerere wa mikutano kwenye mkutano huu wa klabu ya Simba Sports Club. Kama ambavyo nimeweza kukwambia, wanachama ndo wanazidi kuwasili kwa sababu ndo kwanza asubuhi, na sisi Mpenja TV tukaona tusichelewe kuweza kukuletea hizi taarifa ama kila tukio ambalo linatokea hapa sasa ndani ya ukumbi huu. Kama unavyoweza kushuhudia, wanachama ndio wanazidi kuingia, japokuwa spidi yao sio kubwa sana, lakini leo kuna jambo lao hapa, lazima wana Simba wawepo, lazima wanachama wa Simba wawepo, lazima mashabiki wa Simba waingie humo ndani. Kama ambavyo nimekwisha kukwambia, mkutano mkuu wa Simba Sports Club unafanyika hapa wa mwaka 2023 ndani ya ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere, na tayari washabiki na wanachama wa klabu ya Simba wameshaingia ndani ya maeneo haya, na hapa nipo na mwana Simba mwenyewe. Ukimwangalia kabisa unathibitisha haya ninayoyasema kwamba yeye ni mwana Simba, kwa sababu mavazi yake tu na vitu alivyoshika mkononi, hata simu yake unaiona ni ya mwana Simba. Bwana, habari yako?
Safi, habari ya kwako?
Habari yangu safi tu. Na kuona tayari ushaingia ndani ya maeneo haya ya ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wewe kama mwana Simba, kwanza jina lako jitambulishe.
Naitwa Mabula H Malasa toka Morogoro, ni mwanachama toka Morogoro
Yaani umetoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Umetoka Morogoro mpaka Dar es Salaam.
mpaka Dar es Salaam.
Kitu gani ambacho kimekuvutia hasa hasa mpaka ukasema hapana, huu mkutano hauwezi ukanipita, lazima niende Dar es Salaam. Natokea Morogoro lakini lazima nifike Dar es Salaam na lazima niende Posta kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2023 wa Simba Sports Club?
Asante sana. Ujue kwenye nia kuna kwa pana njia, sio? Kwa hiyo sisi kama wanachama tumekuja hapa kuja kusikiliza uongozi unasemaje, na kama wanachama tuweze kujadili, tuweze kupata mafanikio zaidi.
Yapi ambayo unayategemea kwamba uongozi wako utajikita zaidi, au kitu gani ambacho unakitegemea kwamba hapa uongozi wangu kuna sehemu labda kulikuwa kuna tatizo, kwa hiyo leo nategemea pale kwenye lile tatizo kutakwenda kupata dawa yake?
Kwanza niseme kwamba tukishaingia ndani watasoma agenda, alafu baada ya hapo sasa ndio tutafanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi bado sijaingia ndani, kwa hiyo siwezi jua kwamba kuna agenda gani itasomeka kule, alafu tutajua tunafanyaje.
Sawa, haujaingia ndani lakini huwezi kufahamu kwamba kuna ajenda gani, lakini wewe kama mwanachama na shabiki wa Simba kuna kile ambacho unakisema wewe hichi unakitamani kwenye klabu yangu ya Simba Sports Club leo niweze kukisikia hapa ndani ya ukumbi wa kimataifa.
Ninachotamani zaidi ni mabadiliko. Ni mabadiliko tuweze kwenda kusogea kwenda mbele.
Mabadiliko unavyozungumzia mabadiliko, wewe unazungumzia mabadiliko kwenye nyanja gani?
Hata kuanzia sasa hivi hapa.
Basi nikushukuru sana na nikukaribishe uendelee kuingia na kuendelea kusubiri mambo yaendelee kutaradadi. Nikushukuru sana.
Bwana, huyo ni mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club, amekwambia ametokea Morogoro mpaka kuja kufikia jijini Dar es Salaam. Lakini sio tu Dar es Salaam, yupo Posta tayari na ndani ameshaingia ndani ya ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ukumbi wa kimataifa wa mikutano, kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2023 wa klabu ya Simba Sports Club. Tunaendelea kuwatafuta wanachama na mashabiki kuweza kupiga nao story, kuongea nao mambo kadha wa kadha yanayohusiana na klabu yao ya Simba Sports Club. Kama nilivyokuambia, mashabiki na wanachama ndo wanazidi kuingia humu ndani. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia jinsi gani ambavyo tunaendelea kuzungumza. Nipo na mzee wangu hapa nipo na mkuu wa itifaki wa Simba. Mzee wangu ameshaingia ndani ya nyumba kwenye mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Mzee wangu, heshima yako.
Habari mzima kabisa.
Mzima za kwako wewe.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hali ya hewa ni shwari na watu wanaingia kwa utulivu. Hii ndio heshima ya Simba. Simba ni waungwana sana na ndio dira ya nchi hii kwamba klabu ya Simba mambo yote mema huwa ndio waanzilishi kwa maana ya ustaarabu, waungwana. Ingaje kwa ujumla Watanzania wote ni waungwana. Lakini kwa upande wa mchezo klabu ya Simba the biggest. Ndio.
Bwana, huyo ni mkuu wa itifaki wa Simba, anakuambia klabu ya Simba ndio the best kwenye upande wa michezo na ndio klabu ambayo inaongoza kuwa na waungwana. Bwana, mkuu wa itifaki wa Simba, wana Simba wanazidi kumiminika humu ndani, wanachama wa Simba wanazidi kumiminika humu ndani. Unawaahidi nini kwenye mkutano huu wa leo?
Kwanza faraja ni kubwa kwamba mwitikio ni mzuri na hii rasimu manake inapitishwa na wanachama. Wanatu wa Simba ni uelewa mno kwamba hiki kinafaa, kinafaa. Lakini kikubwa pia ndani ya rasimu hii kuna kipengele cha mwekezaji. Lazima mwekezaji aheshimike na tutambue thamani yake. Simba leo ya saba bara la Afrika, haijawa ya saba kwa bahati mbaya, imekuwa ya saba katika bara la Afrika kwa vilabu kwa sababu ya uwekezaji wa Mo. Sasa leo Mo ukimbeza, maana yake ni kama tunachuma dhambi. Simba ya saba bara la Afrika si kwa maneno, maana kwa uongozi imara na rais wa heshima ambaye ni mwekezaji Mo amejitoa sana. Wote ni binadamu wale, kuna mahala kuna mapungufu, tuyafanyie kazi mapungufu, lakini lazima Simba isonge mbele.
Unapoona mwitikio wa wanachama wa klabu ya Simba leo ndani ya ukumbi huu, ina maana kuna mambo ambayo wanayategemea kwenda kuyasikia humo ndani. Unawaambia kwamba kuna vitu ambavyo wana Simba wanategemea kwamba kwenye mkutano mkuu, kwa sababu wamesubiria kwa muda mrefu, tumeona mchakato wa katiba ukipita muda mrefu, lakini pia kama ulivyosema rais wenu wa heshima Mohamed Dewji Mo amekuwa akizungumza mara kadhaa kwamba kuna mambo ambayo yanamkwamisha kwenye mambo yake ya udhamini, lakini pia hili swala la mkutano mkuu, la hili swala la katiba pia lilikuwa ni moja kati ya swala ambalo lilikuwa linamuumiza kichwa kwa muda mrefu. Wanasimba wanazidi kumiminika, kuna vitu ambavyo wanataka kwenda kuvisikia ndani ya mkutano huu. Unawaambia nini?
Kabla ya siku ya leo rasimu ilishagawiwa na ina mambo mengi, miongoni mwao ni mchakato huo wa katiba. Kuna mahala lazima utakuta kuna mapungufu na katiba si msafu, ndio maana inabadilishwa kila mwaka kila mwaka, yapo atakayobadilishwa, lakini kikubwa zaidi lazima tujikite kwenye kipengele cha kulinda uwekezaji. Kulinda uwekezaji ni gharama. Ukiingia kwa muhemko ukapoteza mwekezaji, ukatafuta mwingine, ni kazi ya ziada. Huko nyuma wote mashuhuda. Ndio maana nakwambia hivi, Simba kuiona ni ya saba katika bara la Afrika si kwa bahati mbaya au maigizo, ni mipangilio na heshima ya Mo kuwekeza. Sasa mchakato huu tukiumaliza mapema, hata yeye atarelax kwamba kweli pale nilipoweka hela yangu, wanachama wa Simba Tanzania au duniani wanathamini mchango wangu kama Mo. Kwa lazima wanachama wa Simba tufike mahala sasa kwamba na yeye tumpe heshima kwamba uwekezaji huu sio kwa bahati mbaya.
Wewe unafikiria baada ya mkutano huu na yale ambayo yataenda kuzungumzwa kwenye mkutano huu, unafikiria kiu na kilio cha walio wengi wanachama wa Simba kitakwenda kukatika?
Walio wengi ukimaanisha nini?
Kwamba kuna vitu ambavyo wanasimba huwa wanakuwa wana vilio navyo, kwa sababu huu mkutano umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu kwamba na wanachama kuhusiana na hilo swala la katiba, lakini yapo ambayo wanataka kwenda kuyazungumzia kama ulivyosema rais wa heshima pia na mambo yake ambayo anatamani yawekwe wazi ili aweze kufanya kazi yake kwa uhuru kama ambavyo tofauti na hivi sasa. Unategemea kwamba baada ya huu mkutano hayo mambo yote yatakwenda kuwa sawa?
99% Ndio maana naona mkutano huu ni tulivu, watu wako makini, lakini nimekuambia kwamba rasimu ndio inapitishwa na mkutano mkuu, sio mtu mmoja. Sasa kamati ya katiba na ambayo sisi tuliombe iundwe, imeundwa ikaleta ikapokea maoni, baadaye imerudisha rasimu yao hii. Sasa mkutano mkuu unasema hapa sawa, hapa turekebishe, hapa sawa, hapa tukufu. Lakini kwa kifupi ukiangalia kwanza kamati ya katiba tuipongeze, imechukua mchanganuo vizuri mno. Kuna mahala nao binadamu tunataka tuwaongezee sasa kwamba jamani, hapa ambapo mmesahau. Ndio maana nakwambia kwamba Simba ndio klabu pekee ambayo mambo yake huwa yanapita bila ugomvi, kwa sababu watu wengi ni waelewa, na Simba ni watu wa mpira, na sisi lazima mkumbuke kwamba Simba kuwa ya saba katika bara la Afrika ni kwa ajili ya Mo, sio kwa bahati mbaya. Kwa maongezi yetu yote ndani ya rasimu, lazima wana Simba tunasikilizana kwa hoja, hakuna ugomvi. Na rasimu sio msafu kwamba umefungwa basi. Hata leo unaweza kupokea watu mawazo ikapanga tena tarehe siku nyingine tukarekebisha ambayo hatukulizika. Lakini yote ya yote lazima tufikie tamati kwa maana ya mchakato, na mwekezaji naye awe na amani, na Simba isonge. Maisha yasimami, maisha yasimami. Tukipotea Simba imepotea.
Nikushukuru sana mzee wangu na nikutakie majukumu mema huko unapoenda.
Na nyinyi akina Mpenja mnasifika sana kwamba kwa kweli mmeongeza changamoto sana vijana wa Mpenja TV. Kwa hiyo mimi nchi nzima mko vizuri. Kama mlikwenda chuo basi Mungu awabariki sana.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.
Nikushukuru sana mzee wangu. Huyo ni mkuu wa itikadi ndani ya klabu ya soka ya Simba, na tumeweza kuongea naye na amefunguka mengi sana sana, akigusia swala la rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo, akisema kwamba rasimu ishapitishwa. Kwa hiyo mkutano huu wa Simba unakwenda kuzungumza yale yaliyokuwepo kwenye rasimu ya klabu ya Simba.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Zungumza michezo.